Mzangu.
Eh.
Salama?
Karibu sana.
Ah, nashukuru.
Habari ya masiku?
Nzuri sana.
Salama.
Sasa ndo nimekuja, si tulikuwa tunakutana leo kwa ile plot nikakuonyesha.
Eh. Hata nilikuwa nimekungoja sana. Nilikuwa nashindwa utafika saa ngapi.
Eh. Na mimi basi nimetime time wewe.
Lakini naona umejaribu kukimbizana na masaa.
Eh. Sasa si nilikuwa naomba tatu tuangalie ndo tumalize biashara.
Eh? Itakuwa ni mzuri.
Eh.
Basi naomba tuondoke mara moja.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Mzangu, hizi shamba tuligawanya tukiwa shule.
Eh.
Kila mtu yake yake yake, tukapanda vitu.
Eh.
Lakini bana nimeona venye kule nje life imekuwa ngumu.
Eh. Eh.
Amwacha niuze yangu, nijikimu kimaisha.
Eh. Sasa shamba yenyewe ndio hii.
Eh. Eh, unaona kwanza hapa sasa mahali tumekanyaga tayari.
Ndio, ndio.
Kwenda huko na huko kwingine mwisho wa macho yako na upande mwingine hivi.
Ehe. Eh. Eh.
Hiyo ndio maplot.
Oh.
Sasa unaona kenye nauza mzee wangu ndio hii.
Eh. Oh.
Biko ya kwanza hii hapa.
Eh.
Alafu ya pili ndio hii.
Eh.
Ya tatu hii, alafu ya mwisho ndio hii hapa.
Alafu
Hii hapa katikati inatosha kaburi yako mzee wangu.
kijana,
Eh, ni kubwa sana ama ulale chini nikupime uone unatoshea hapa.
yaani mimi nimekuja kununua kaburi.
Si ni plot.
Ploti? Nakuuliza kijana, mimi nimekuja kununua kaburi.
Mzee wangu ni watu wajua atakuzikwa ama atautauzia mwingine aziko fresh.
Ai, wewe sasa umeanza madharau. Mimi nitoke Nairobi nikuje hapa kununua hii kitu hii. Mita 2. Mita 2 kwa mita 2 mimi ndio nimekuja kununua.
Sasa si mimi nimekuonyesha huko wote lakini siuzi huko, mimi nauza hii yangu.
Mimi nafikiria unaniuzia shamba ekari 2 ama ekari 3.
Mimi silikwambia ni plot kidogo tu mzee wangu tukisikizana.
Hapana, hiyo ni madharau kijana. Ukiniangalia mimi ni mtu wa kununua kaburi. Unakosa mahali ya kuzikwa.
Si ukikufa bala ziko Lang'ata.
Umesikia sina pesa ya kununua shamba. Hii nimebeba hapa ni makaratasi ama ni magazeti?
Si ndio maana nimekuleta ununue mzee wangu.
Hapana, hiyo biashara hatuwezi fanya namna hiyo. Hiyo ni madharau.
Mzee wangu.
Tena siku nyingine usinipigie simu, unipiga unanitoa Nairobi, nimechoma 50,000 kwa ndege.
Sasa angalia. Mzee wangu pole basi, tumalize tu biashara tu. Nimeshaambia watu
Tumalize nini wakati unaniuzia kaburi ya futi 2 futi 2?
sasa mzee wangu mimi nishaambia watu nauza plot tayari na ngoja huko nje na mapesa mimi.
Wewe tena siku nyingine usinipigie simu za aina hiyo. Next time nitakufunga kijana. Mimi sifanyishangi kazi za namna hiyo. Mimi nimekuja na pesa, wewe unaanza unaniuzia kitu ya mita 2.
Sasa mimi mzee wangu niko na kaburi iko sawa, utazikwa hapa.
Hapana. Tena siku nyingine usinipigie simu bwana. Ala.
Mzee wangu ununui shamba.
Sitaki. Kwani lazima ninunue?
Eh.
Ah.
Mzee wangu utakufa na utazikwa hii size. Eh.
Ai, mimi siwezi ziko hapo bana.
Sasa mzee, hiyo kitambi yako wenyewe tunajua si kitambi. Eh. Hata una kitu.
Hii mali yangu hii.
Mm.
Wewe una nini?
Ona unajisikia
Angalia kinyasa ya primary bado hujatoa.
mzee anajisikia hapa hivi. Nitaleta mwingine na nitauza eh. Na vitambi mnajiona hapa hivi kitambi ya kukunywa pombe hapa. Hata una pesa eh. Hauna kitu.